Ninashangaa sana sababu ya mambo ambayo imefanyika huko Matigari. Sasa ni takriban siku 5 serikali haijaweza kujifikisha katika hiyo site ama kujumuika ama kutoa taarifa yoyote. Ni aibu ya kwamba serikali ambayo iliingia ikiwa bottom up na kusema itaweza kushikilia mwananchi wa kawaida, na hadi sasa hawajaweza kufika huko. Tunaomba serikali yetu ikiweza na Murkomen aweze kufika huko, aweze kupigana na majangili. Imeidhinika wazi sio makabila wanapigana, ila ni majangili ambayo yameshikana kidogo ili Laikipia yetu ikose amani hata kidogo. Tunaomba serikali iingilie kati ama ituambie ya kwamba kama haina uwezo, sisi kama viongozi wa Laikipia tutajitayarisha, tutajihami na tutahakikisha watu wetu wako salama.
Kwa sababu maneno ya security ni maneno ya national government. Ombi langu kwao ni kwamba hii maneno ya wanafunzi ambao wako hapa, kwa maana tuna watoto wachanga sana, wajue vile wataingilia kati kwa wepesi, ndio wanafunzi ambao wako hapa waweze kurudi shule na kuendelea na masomo yao kama vile inafaa, kwa sababu najua kuna wale ambao pia ni candidates na very soon kutakuwa na national exam, na hiyo itawa affect wao kukaa huku bila kusoma, wenzao wakiwa wanaendelea na masomo. Kulingana na vile watu wanaongea huku, inaonekana wale ambao wanasababisha hii maneno ni illegal settlers, na tungeomba serikali kuu, wale ambao wanasimamia maneno ya security waweze kupatanisha elders from all the communities wale wako affected, ili waweze kuzungumza na kutafuta suluhisho ya hii maneno ndio ifike kikomo, isiendelee, kwa sababu inaweza kuzaa maneno mabaya zaidi.
Makitu yote yote ilienda. Mbuzi yangu kapunguliwa kwa boma. Mbuzi yangu saa ile mimi nakimbia nikapunga mbuzi yangu na kifuli. Akapunguliwa. Sasa si hakuna kitu iko. Hakuna manyumba, hakuna mali. Sisi tunaenda namna hiyo. Na serikali tafadhali mnisaidie sisi. Na mali kuna nyumba, kuna watoto wetu ndio hii yote. Mpaka ya junior iko hapa. Ya shule ndio hawa sasa wanasanyana hapa mnaona. Na si hakuna mali akolala. Sisi sasa tunatangatanga mpaka serikali angalie sisi.
Siku ya leo mimi nataka kuita serikali yote na dunia yote waende waone yale mambo ambayo yako pale Salama, hasa pale mahali ambapo kunaitwa Matigari, ambapo tuko na wakimbizi zaidi ya 300, watu ambao wanaendelea kutesekea pale na watu ambayo wanalipa kodi katika nchi. Pia nataka kusema kwa vyombo vya usalama kwamba pia kule kwetu katika wodi ya Githiga leo tumepata shambulizi na mifugo imeweza kwenda. Lazima tuweze kujukumika kama serikali ili tuweze kuprotect maisha ya watu pamoja na property zao.
Watu wawili walipoteza uhai, familia 33 zikachomewa nyumba na familia 300 zimekaa pale Rumuruti katika kanisa ya Baptist ambayo walihamishwa na majangili. Na mimi ningetaka kusema hivi kama MCA hapo, sisi tuko na shida ambayo sijui kwa nini viongozi mpaka wale waliochaguliwa Laikipia, sisi hatujaona viongozi ambao waliochaguliwa wakienda kushughulikia wananchi. Wananchi saa hizi ndio wako na shida zile mingi. Wamama wanalala pale, wanalala njaa, watoto kama 100 hawaendi shule, na mnajua wakati vita inakuja, wamama na watoto ndio watu wale wanaathiriwa zaidi. Mimi ningetaka kuuliza viongozi wetu, Mheshimiwa Gavana, fika pale, wale familia tujaribu kuwasaidia katika hii wakati wako na wakati mgumu sana. Seneta wetu pia fika pale, women rep wetu fika pale, mbunge wetu fika pale. Na ningetaka kuchukua nafasi hii pia niambie county commissioner, pia wewe ufike pale ndio tuangalie hawa watu tuwasaidie, na pia tuone vile watarudi makwao na tuwawekee security. Kwa sababu mimi nashangaa sana na niko na uchungu sana kama MCA wa hiyo area. Ninaona viongozi wengine hawakuji. Kwani kuna serikali, kuna wananchi wabaya ni wa Kenya na wengine si wa Kenya. Ni vibaya sana watoto ambao wa miaka 4 kurudi chini wakiumia bila wao hata kujua shida yao ni nini, bila kujua hii vita ilitoka wapi. Kwa hivyo ndio maana nimeita mjadala hapa, tukasimamisha biashara zote za bunge tuongee kuhusu hiyo maneno ya insecurity ya Matigari mahali inaitwa Salama Ward.
Mambo ambayo imetokea Matigari ni jambo ambalo linafaa kukashifiwa na kiongozi yeyote na mwananchi yeyote na kabila yeyote, na itakuwa ni jambo ambalo silo mzuri kuona ya kwamba mwananchi katika Laikipia County anateseka, ili hali tuko na serikali ambayo iko na rais wake, iko na waziri, Iko na kila njia yoyote ya kuhakikisha kwamba usalama wa mwananchi umedumishwa. Kila serikali ama jambo la kwanza la serikali kufanya ni kuweza kulinda mwananchi pamoja na mali yake, na tunaomba County Commissioner tafadhali, kwa sababu ya insecurity ya Laikipia, angalia hiyo maneno sana. Murkomen, kama wewe ni kweli ni waziri ambaye tunategemea sana, ni lazima ujue ni nini inafanyika Matigari. Tunataka wananchi wa Matigari waishi kwa amani, na kwa hayo machache wananchi waangaliwe, na sisi tuko macho kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi kama vile iliambia mwananchi.